Zanzibar ni moja kati ya sehemu bora kabisa kwa ajili ya utalii. Ndio maana Wazanzibari wengi wanaamini kwamba uchumi wao mkubwa unasababishwa na utalii ambao wanaofanya kupitia bandari, lakini pia kupitia maeneo mbalimbali ambayo yana vivutio vingi sana. Ukizungumzia utajiri mkubwa kabisa wa rasilimali zilizopo katika bahari, basi hautaacha kuwazungumzia kasa na viumbe wengine pia ambao wanaishi majini au wanaishi katika bahari mbalimbali, pia misitu bora kabisa ambayo ipo kule, tunasema hivyo, mashamba ya spices, si ndio, viungo mbalimbali, basi hiyo ndio Zanzibar. Klabu ya soka Simba imepata fursa ya kwenda kufanya utalii mara kadhaa tangu wakienda Zanzibar kwa ajili ya jambo lolote, basi huwa wanakwenda kutalii, kuliwaza vitu mbalimbali, si ndio eh? Na kuhakikisha basi akili inakaa sawa kwa ajili ya michuano ambayo inaendelea kule Zanzibar. Nikueleze tu mpango wa Mapinduzi Cup ni kukuza pia utalii, kwa sababu ukienda kule lazima pia utoe fedha, uache pesa, kama ambavyo tu China, ukienda China watafanya kila namna basi angalau uache pesa yako tu katika ile nchi ya China, kama ambavyo Zanzibar, katika taifa hili la Zanzibar kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Klabu ya soka ya Simba wanandinga wake wote, wachezaji wote na maanisha wapo kule na wamepata nafasi ya kwenda kutalii. Ukimwangalia hapa kocha ama benchi zima la ufundi la klabu ya soka ya Simba wanafanya utalii na kuogelea pamoja hapa, na wanaotazama hawa kasa wanawaliwaza kiukweli kabisa. Huu ndio utalii ambao unawavutia. Klabu kubwa kama hii imepata pia fursa ya kutembelea mashamba makubwa ya viungo kule visiwani Zanzibar. Zanzibar ni matajiri wakubwa sana katika mashamba haya. Rasilimali hizi zimesaidia sana, ndio maana hata rais wa sasa hivi, namzungumzia Dr. Hussein Mwinyi, amekuwa akihubiri sana kuhusiana na uchumi wa buluu. Sawa eh? Ehe, amekuwa akifanya hivyo. Sasa klabu ya soka Simba wamepiga misele katika haya maeneo, tunasema hivyo, wametalii wakisindikizwa pia na baadhi ya viongozi ama waongoza utalii katika maeneo mbalimbali, wakipata historia, wakihadithiwa hiki na kile, na hizi picha ndo zinaonyesha matukio mbalimbali kama ambavyo natazama hapa, nikueleze vizuri. Lakini kwa upande mwingine pia watu wameanza pia kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho kimefanyika ama kimefanywa na klabu ya soka Simba katika masuala ya utalii. Mmoja akienda hivi, mmoja akizungumza lake, lakini ndio maisha ya utalii. Ni fahari iliyoje, lakini hii pia inatoa fursa kwa wale wote ambao hawajapata nafasi ya kuitazama klabu hii, kujionea rasilimali zake, fahari zake mbalimbali Zanzibar, lakini pia kuwaona wachezaji wa Simba na kubadilishana nao uzoefu, kupiga nao picha kidogo, hata katika maeneo mbalimbali. Hii ni sehemu nzuri sana katika maisha yao ya mpira wa miguu. Hii hapa ni HTM TV, asante sana kwa muda wako, na tumeshaweka pia uchumi wetu wa blue hapa visiwani Zanzibar na klabu kubwa hapa nchini Tanzania, klabu ya soka ya Simba.